Kuhakikisha wakulima wanapokea malipo ya mazao yao baada ya siku mbili.
Miwa ya mama inalala kwa shamba, inakauka. Sisi kama wajumbe, wiki lijalo Nairobi, tumekubaliana na mwekezaji anaitwa Devki, amesema anaweka shilingi bilioni 5 Mumias Sugar Company iamke. Na hata vile nilikuwa nimekaa hapa, amenipigia simu akasema nipange mkutano wa wajumbe tuendelee mbele. Maneno ya rai kuumiza wakulima iishe kuanzia leo. Tukiamsha Mumias, wakulima wetu watakuwa wanapeleka miwa na wanalipwa after 2 days, which is better. Sasa tu support hiyo initiative kwa sababu najua receiver manager yuko Mumias, yeye ni kuuza tu vichuma ya Mumias Sugar Company. Huyo receiver manager tunataka tu negotiate na Kenya Commercial Bank kwa sababu ya hiyo deni Mumias inayo na Kenya Commercial Bank, huyo receiver manager atolewe na huyo investor awekwe pale, kwa sababu huyo investor ana rice, ana cement factory, Simba Cement, ana National Cement, ana Devki factory. So yeye anaweza, na tumekubaliana naye conditions zetu, ulipe mkulima after 2 days. Lakini maneno ya kuumiza mkulima Kakamega County itakuwa history.
Tuelekee Pwani. Idara ya utabiri wa hali ya hewa, kunradhi mtazamaji, imetabiri kwamba kaunti ya Kilifi itashuhudia kipindi cha kiangazi. Hii ni baada ya kaunti hiyo kupokea asilimia 15 ya mvua.